Tena wakati mwingine anachinjwa ng'ombe au mbuzi, alafu anafukiwa mbuzi mzima mzima. Yaani mbuzi anachinjwa halafu anafukiwa mbuzi ule. Subhanallah. Bwana we. Jamani, wanafanya haya Waislamu. Tena ndani ya Unguja hii, ndani ya Pemba hii, ndani ya Zanzibar hii, watu wanafanya hivyo. Wakati mwingine unajiuliza masuala mengi sana, unashindwa kupata jawabu. Huyu mtu mbona anaonekana yuko mbele kwenye dini ya Mola? Anahamasisha watu kwenye kheri, anahudhuria madarisi na anatoa sometime kalima, anasalisha, wallahi anachinja mbuzi, anamfukia chini ya ardhi. Unajiuliza masuala mengi sana, kuna tatizo gani? Jamani, ushawishi wa kiibilisi ni mkubwa sana. Tunatakiwa kuwa makini kweli kweli jamani, sana sana. Shida hizi tunazo, isiwe sababu ya kumkufuru Mungu kwa sababu ya shida ambayo Mungu amekupa. Tahadhari sana.